Ongeza bando tupige michapo Ijumaa ya leo 4:21 ni tarehe 4 Machi 2022 ni Ijumaa pia, moja kati ya siku nzuri sana ambazo sisi huwa tunazipenda.
Yes.
Si unajua mwisho wa wiki tunaenda kwenye mapumziko.
Tuko hapa kula bata tu kwa raha zetu.
Ali Juma
Tuko na Sheikh Musa Tare.
Mzee wa maajabu.
Sio anatupeleka kiwanja gani leo Sheikh? La mchanganya.
yamekuwa hayo.
Yaani hapa tukitoka tunaye.
Alafu unajua leo
Hapo Rita alianza mapema kuanzia kwenye simu.
Ijumaa kuna
Sikae kama zote.
Kwani kuna nini kinaendelea?
mambo ya biriani. Kwani kuna mtu leo anataka kula pilau?
Ataenda kwenye mandi huyo.
Leo siku ya biriani tukitoka hapa
Mandi.
Mandi ndio.
Mandi amesema tunaenda kula mandi.
tuenda kula mandi.
Sisi tulikuwa tunataka biriani lakini shekhe akasema tunaenda kula mandi.
Tukitoka mandi.
Na
Sasa
Haya mandi ndio chakula
sisi ni
tunaenda kulilia
gani?
nani tukatae?
posta tu.
Mandi ndio chakula gani jamani? Kweli sijawahi kula mandi.
Oho.
Sasa leo ndo utaila kwa mara ya kwanza insha Allah.
Inachanganya nini? Tende, harua, nini
Ya Rabbi toba.
Mbona harua?
inachanganya hiyo mandi?
Ai.
Mandi.
Maana inavutia chakula fulani cha Kiarabu hivi eh?
Yeah.
Kina pilipili na nini?
Kizuri sana. Kinatengenezwa kwa ni tuseme ni wali, lakini yani kuna vionjo vingi.
Oh. Vinavyowekwa humo ndani.
Mafuta pia ya nini, samli na vitu kama hivyo.
Nyama nyama, mtajie nyama basi, mbona
Nyama,
Hatari.
Maana
utaji?
Hii ukishatuma yani nisipate picha.
usiposema nyama naweza akasema bwana hiyo mandi nyie nendeni wenyewe.
nyama ya mbuzi.
Ndio.
La mama, yafanya kuchambuka tu
Awe.
Na sio nyama, jinyama mama.
mama. Jinyama.
Nyie msinifanyie hivyo.
Sasa sisi kama shekhe alosema leo.
Jamani, msinifanyie hivyo.
Ofa kutoka kwa shekhe hiyo.
Lakini sasa kitu ambacho nakiona, sidhani kama dada ataweza kwenda kula mandi kwa sababu hali wali yuko kwenye uzito challenge.
Na okay.
Kwa hiyo kapunguza matumizi ya wali.
Basi yeye amekula kwake.
Sheikh Musa, hapana.
Naam.
Huyu mtoto toka asubuhi ananitafuta.
Anakuangia.
Toka ananiwangia toka asubuhi.
Hey, kuna uangaji.
Mimi nafikiri haya tuyaache.
Naam.
Hebu tuzungumze na Sheikh wetu katika kila alichotuahidi wiki iliyopita.
Yes.
We are so excited.
Jamani, tuko na Sheikh Musa kutoka Maajabu 18
Yeah.
No.
na wiki iliyopita tulizungumza mambo mazuri sana ambayo yanapatikana pale Maajabu 18 ikiwemo Habib Nur, Habib Nur, Nurul Ain.
Naam.
Nyie
Dada, ulimi angalia usije ukakukaba au ukasema jinamizi.
Habib Nur.
Sheikh, nisaidie.
Nimesema jinamizi nimekumbuka.
Nurul, unajua maana Nurul
Ain.
Ai. Dada
Nur,
Ain.
unyamaze.
Habib Nur.
Sema basi tu Habib Nur.
nataka malizia Habib Nur, Nurul Ain.
Naam. Ain, naam.
Yaani unajua maana Nurul Ain?
Usije ukasema mhaini. Usije ukasema Habib Nur mhaini.
Akawi.
Ukaleta istizai hapa.
Yaani ukiambiwa wewe uko kama Nurul Ain, yani wewe yani una nuru, yani
Una nuru zaidi.
Hatari.
unang'aa, mashallah.
Yaani unajua tafsiri halisi ya Habib,
Niliona jana ulikuwa umeipost kwenye Instagram account yako niliona.
Kule H plus aliposti.
tafsiri halisi ya Habib Nur al-Aini, maana yake ni kwamba yani mpenzi kipenzi cha macho.
Naam. Habibi Nur
Maana yake ni mtu ambaye unapenda muda wote uwe unamtazama.
umuone.
Habib Nur.
Oh.
Habib Nur.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unampenda sana, lakini unatamani muda wote uwe unamuona.
Swada.
Na unachokipenda unatamani
Hatari.
Kwa hiyo sasa hii Habib Nur ukiitumia inafanya hivyo.
ukione.
Yani mtu muda wote ana,
Okay.
Anatamani akuone.
yani wivu unaanza upya hata kama mmezeeka ama mna watoto hivyo yani.
Hata kama mpo kwenye kile kipindi
Okay.
Kabisa.
cha pili, kuna vile vipindi vinne vya ndoa.
Crying.
Hata kama mpo kwenye crying season. Yani ushatoka pale kwenye ile love season, upo kwenye crying season.
Yeah.
Kwenye zege.
Mama, yani pale mambo yanabadilika. Yanaanza upya.
Make jina lenyewe linavutia.
Habib Nur Ain.
Habib Nur
Sasa
Na si uliona kile kichupa?
Good.
Ni kichupa kidogo lakini kina maajabu.
Ile ndo ile uliiposti jana?
sana.
Ile ni H+.
H plus.
aliposti ile juzi.
Lakini Habib Nur naye na kichupa kidogo kama
Okay.
Kidogo
kile.
Aliposti juzi.
Ipo pia kwenye page ukiangalia.
Hii sijaona.
Ile hatari
Ingia Maajabu 18.
Okay.
ile bwana, ile ni hatari sana kwa sababu pia inaweza kumfanya kiherehere akaondoka. Kwa mfano labda kwenye ndoa unajua kuna changamoto
Yeah.
Sana, sana.
Labda kuna mawifi, kuna watu wengine pia. Unajua sio mawifi tu, hadi mashemeji.
Wana kelele hatari.
Kuna mashemeji wengine labda anakuomba 2000 hauna, ama umezoea kumpa siku nyingine hauna,
Ndio.
Haujajaliwa.
basi anakupelekea fitina kila siku kwa ndugu yake. Kwa hiyo hii inaondoa watu kama hao.
Bwana, mke mkaka, mke mchoyo huyu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Habib Nur inafanya vitu vikubwa sana.
Mke mchoyo huyu.
Na unaweza ukaingia kwenye Instagram page yao, hata Facebook, andika Maajabu 18.
Ndio. Hadi
18 ni ile 18 ya namba.
Nimeona hapa.
ya namba
Hiyo.
Maajabu unaandika maajabu.
Iya.
Hii Hapa nimeona kama ka perfume.
Ya
Kwa hiyo unafanya unajipulizia, ukishamaliza
Ya
yani kwa mfano kwa wale watu ambao
kuoga unafanyaje?
hiyo.
wanajua yale nani mafuta ya miski yale. Vile vijichupa vile.
Ndio
Vinakuwa kama mule.
Kwa hiyo hiyo ina menu yake ambayo inakupa maelekezo
Kichupa kidogo lakini mambo yake mazito.
Iko mule mule
jinsi ya kuitumia.
yani tunakupa na menu
imejumuishwa.
Okay, okay.
yake kidogo, tunaenda kisasa.
Mbona kadogo jamani?
Naam, hiyo ndo ilivyo.
Eti Sheikh Musa, mbona kadogo? Sasa nikijipaka mara moja si ndo basi tena.
Yani unajua unaweza ukapewa lita 20 alafu isiwe na faida.
Na kwanza nakunywa naogea.
Mimi nilikuwa nataka nimpe methali moja hapa. Ndondondo.
Si chururu. Yani kutokana na kazi yake nikadhani mimi nitapewa gudulia ninywe
Naam.
Mama
we.
Sasa
Nianze
yangu, lita 5.
hiyo hicho kidogo hicho ndicho ambacho kinatibu maradhi hadi maumivu ya aina yoyote.
kupendeza kuanzia ndani.
Kwa ile H plus ni ndogo hivyo hivyo, lakini ukitumia hata maumivu ya kansa yana stop kabisa.
Okay. Okay.
Na inakuwa kwa mtindo wa mafuta au ni maji
Okay.
Ni maji.
kabisa?
Ni maji.
Maji. Maanake unajua mafuta naona kama hata akiwa kwenye kichupa kidogo yanaweza yakatumika muda mrefu tofauti na maji, au
Yeah. Yes.
Sasa hiyo iko tofauti, unatumia siku 5.
matumizi yake ni tofauti. Okay.
Lakini siku 5 vitu vyote vimekaa sawa.
Siku 5 lakini maajabu yake
Hiyo inaanza kwa mfano maradhi, yani hata hizi situation za mahusiano ni siku ile ile ya kwanza tu, yani wewe ukitumia, maana yake mzee kama yuko kazini ama baba pengine, unajua na pia wapo wanaume ambao wana mateso kwenye ndoa.
Kitu.
sana.
Kwa hiyo yoyote atakayetumia, yani siku hiyo hiyo mambo yanaanza kuwa mazuri.
Ndio mke amuelewe.
Si unakumbuka Bwana Jimmy
Wow.
Yale masuala ya kulala kila mtu upande wake yanaondoka.
alisema naye anataka.
Yanaisha. Hatari.
Kabisa. Na wivu unaanza upya kabisa yani.
Nyie. We. Okay.
Jamani, kuna mtu aliwahi kuniambia.
Yeah.
Actually hii sio kwamba tunazungumzia ni swala la uchawi, lakini kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunazungumza akaniambia, akasema mimi kama mpenzi ama mke wangu anataka kwenda kuniroga ili nimpende, nitafurahi. Yaani kwamba sasa mtu ananiroga ili kuweza kuboresha penzi letu na uhusiano wetu.
Yeah.
Why mimi nikasirike kwamba nimeenda kurogwa kwa sababu mke ili anipende?
Maana kuna wengine wanakwenda kuwaroga watoto wa watu wanawafanya wanakuwa mazezete.
Sasa hiyo mbaya.
Wanafanya na kuwazamwamwa.
Unajua kuna tofauti kubwa sana kwenye upendo, sawa? Kuna watu yani, kwa mfano labda wewe ni mama ama ni baba, yani unafanya wema, sawa, kwa mke wako, lakini mke wako haoni, ama kwa mme wako, lakini mme wako haoni. Ni sura pia unaweza ukamtengeneza ili aone sasa.
Okay.
Yani sio ubaya, unajua kitu kibaya ni ile kufanya vitu vya shirki ambavyo pia vitaharibu mfumo wa maisha.
Sawa sawa.
Masuala ya kishirikina.
Ni kweli.
Hivyo ndio vitu ambavyo havitakiwi.
Mwanaume mpaka anakuwa na kitambi cha mizizi.
Umeona?
Unampa safura ukubwani mtoto wa
Mwenzangu.
Kwa hiyo kama una uwezo wa kufanya njia yote, aidha ni dua ama ni namna yote, lakini iwe sahihi ambayo itamfanya mwenzako aone thamani yako, ni jambo zuri sana.
watu.
Kwa hiyo ni hivyo.
Mimi nilichokipenda zaidi Sheikh Musa, yani kwamba hii nikiitumia matokeo unaanza kuyaona, sio kama kwenda gym mpaka leo kitambi bado napambana nacho.
Naam. Siku hiyo hiyo.
Sasa
Kwa hiyo ni siku hiyo hiyo.
Kwani Habib Nur haipunguzi mwili na vitambi.
Sheikh Musa, ngoja kwanza.
Ile inakufanya, cha kwanza inakufanya uwe mwepesi.
Maana hela za Uturuki hatuna.
Ye Habib Nuru, lakini zile ndoto za ajabu ajabu, ndoto sijui majini
Mzee ndoto nyevu.
Mbona nyevu?
mahaba, zote vile vitu vinaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo Habib Nuru inakufanya yani hadi ngozi inabadilika.
Ndio.
Inakuwa na nuru.
Inakunjuka.
Inakuwa smooth.
Si nuru, chambwa nuru.
Okay.
Simuona?
Sasa ngoja
Hatari.
Yeah.
niwaambie kitu.
Ngoja kwanza, subiri kwanza kama kumwambia kitu. Ili swali akae nalo.
Tulieni basi. Okay.
Kuna mtu hapa, kuna dada anauliza, anasema hivi, Sheikh Musa,
Jamani, nini kinaendelea
Naam.
dawa hiyo
tena huko?
We acha kabisa.
umesema hayo maajabu 18 inatumika siku 5. Sasa je, hayo matokeo yake yanaishi kwa muda gani?
Ndio.
Eti na mimi nilikuwa nataka niulize, italazimika kweli ni swala la msingi sana.
Kauliza hapa mtu.
Ndio.
Tukirejea tutakuja kuanzia hapo tupate
Sawa sawa.
Sawa.
majibu zaidi, lakini pamoja na kujua kuhusiana na Habib Nur pamoja na H+, tutakuja kuangalia hata lile swala la majina ambalo wiki iliyopita ni tuligusiwa kifupi tu na tuliomba sisi majina yetu hapa ndani, Rita, Yusta pamoja na Mariam, ambao kwa namna fulani
Yeah. Yeah. Sawa. Sawa.
Kina Mariam wana hali ya kupuuzia mambo.
uligusa. So tumesikia kuhusiana na maajabu ya Habib Nur pamoja na H+ na Meseji ambazo zimeingia hapa ndani nyingi wanataka kujua zinapatikanaje, ofisi iko wapi, pamoja na mawasiliano kama yapo kwa watu ambao wako mikoani, kama inawezekana nao ikawafikia, au hata wale ambao wako nje ya nchi, kwa sababu tunasikilizwa popote kupitia www.eastafricaradio.com.
Sawa. Sawa.
Tunasikilizwa Kampala pale kupitia 99.0, Nairobi pia tunasikika vyema kabisa kupitia 94.7. Kwa hiyo wanataka kujua inapatikanaje ofisi pamoja na mawasiliano.
Sawa. Sisi ofisi yetu ipo Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Kinyerezi Mwisho. Tunapatikana Tabata Kinyerezi Mwisho. Lakini kwa simu namba 07 54 27 73 73, 0754 27 73 73.
Namba hizo.
Ehe, na namba nyingine ni 0737 61 73 0737 61 17 33, 0737 61 17 33.
Umezisahau. Hiyo akipiga inapokelewa ofisini.
Ya, ukipiga muda wote unapata huduma.
Sawa, na ofisi ilipo kwa mtu ambaye anataka kuja moja kwa moja.
Ndio.
Kuna wengine wana changamoto ambazo anatamani kufika pale akakutane na wewe mwenyewe.
Aongeze.
Ndio.
Yes.
Sisi tupo siku zote kasoro Alhamis na Ijumaa ndio siku ambazo sisi hatufanyi kazi.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ofisi ipo wazi.
Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sisi ofu yetu bana ni Alhamis na Ijumaa, ili kuwapa fursa wale ambao wapo kazini waweze kuja tuweze kuwahudumia.
Sawa sawa.
Sisi hatuna mambo ya kuremba remba, kuongea ongea kwa kweli si sana, sisi tunapenda vitendo. Kwa hiyo mtu aje, sisi watupime kwa kazi, sio maneno.
Hivi hata watu
Kinyerezi.
sawa sawa. Kinyerezi, Tabata Kinyerezi.
Kinyerezi.
Yeah.
Wakifika tu hata akiulizia Kinyerezi mwisho, maajabu 18.
Uliza tu mtu yoyote, tupo mwaka wa 4 pale, kwa hiyo watu wengi wanapafahamu.
Nafahamu.
Safi.
Okay. Hivyo mikoani wanapataje huduma?
Wa mikoani pia tunawatumia, mfano akihitaji Habib Nur ama Plus tunawatumia, lakini tunafikiria kuanzisha branch ya Dodoma, Mwanza, Mbeya na Arusha
Matawi ya? Okay. Yeah, kwa
Sawa sawa.
siku za mbele.
kweli.
Unajua tuna watu wengi sana ambao wanatufuatilia sana sana sana, na watu wanashangazwa na namna ambavyo mtu anapona siku moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ama kwenye mahusiano mtu unajua kuna maugomvi, kuna vitu alafu vitu vinakuwa sawa kwa muda wa siku ya kwanza, inakuwa ni kitu sio cha kawaida.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Katu watu washavunjishwa nazi sana.
Hatari.
We?
Kwa hiyo
Wamekesha njia panda sio
Yani.
inawapa
Alafu unaambiwa uende njia panda hujavaa nguo nyie.
poa.
ni hata kuna mama mmoja wa kule nani alijiua kule.
Uliona kuna yule mama moja kwenye kuna video yake moja. Sasa kuna mama moja video yake moja hapa hapa Dar es Salaam. Mama nakwambia yule kaambiwa mwenzangu uende mchana wa jua kali.
Niliona.
Pale Mkwajuni pale kwenye mwendo kasi.
Nyie jamani.
Astaghfirullah.
Ana nguo ile anafanya kuifunua. Anabongoka upande wa kwanza,
Oh.
He?
anabongoka upande wa pili,
Bwana kwa
Kumbe
anabongoka.
mtupu mtupu.
anaonekana, alidanganywa hauonekani. Kumbe anaonekana.
Yeye anaamini kwamba haonekani, sio.
We Yusta, yani anapofanya hivyo anakuwa na maumbile anakuwa wazi.
Maskini. Ndio.
Amevaa kufuli jeupe. Kwani ile video mimi nimeifuta dadangu, na maana video ile sijakuonyesha eh.
He. Lakini kuna video moja ambayo ilimuonyesha mama yuko mtupu kabisa. Nadhani yule aliambiwa akifika lile eneo atakuwa haonekani.
Niliona.
Lakini kamera, CCTV kamera zilimnasa.
Nafikiri hiyo. Na kuna mwingine pia alionekana hapa banana.
Muangalie mama. Muangalie. Huyu hapo vijana wamemchukua kwenye umeona moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo,
Kweli? Naomba.
Mwingine banana tu.
Jamani. Eti huyu sio kwamba anachanganyikiwa huyu?
anamalizia upande wa nne. Anachanganyikiwa hiyo vipi mama, watu wako na shughuli zao.
Maisha.
Bwana, huyu atakuwa tu uchakili anaanza kuchanganyikiwa pole pole.
Ai. Kapaki gari mbele pale, kashuka kwenye gari kajafanya mambo yake, karudi kwenye gari lake.
Unajua situation ikoje?
Masiara.
Situation iko hivi. Yaani mtu anaweza akaenda kwa mganga.
Naam.
Sawa? Hatusemi kwa nia mbaya.
Hebu muonyeshe kwanza Sheikh Musa pia.
Umesikia?
Akiona, ona mfano halisi upate kutuelezea vizuri.
Ili apate kueleza uzuri.
Sisi mimi nafikiri kwanza niongee.
Huyo gari kaipaki mbele pembeni.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
Iko hivi, situation kuna watu ambao ni waganga lakini sio sahihi. Wapo waganga ambao toka enzi za mababu wanafanya vizuri tu. Sio wote wabaya. Kwa hiyo huyu pengine ameenda akaambiwa jambo lake litaenda hivi na hivi, alafu wakati huo lile jambo lisiende kwa wakati. Unaelewa? Kwa hiyo yule mtu sasa pengine yule mganga hajui chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku anamuaddress aende akafanye kitu ambacho kitamtia aibu na hawezi kurudi tena.
Kwake.
Kwa hiyo yeye ataonekana kavunja masharti.
Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika, watu wengi wameumizwa kwa sababu sisi pale Maajabu tunapata kesi nyingi.
Oh.
Yaani unajua mtu anakuja na hofu mtu, alafu ukishamuaddress kwamba sisi tuko sehemu fulani, ukamtuliza tempo. Wengine tunaambia nenda katesti, alafu utatuletea pesa. Ole wako usilete. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaona vitu tofauti, ndo anaanza kufunguka sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tu kwa sababu muda nao unakwenda, tuna
Sawa.
Kuna yule mtu aliuliza swali.
dakika 8. Tuna dakika 8 atujibiwe kwenye majina.
Sasa lile swali alijibu haraka haraka, alafu tuende kwenye lile ambalo aliahidi watu juma lililopita.
Haya, nirudie swali lako.
Kwamba nanili, kwamba umesema hii Habib Nur yani unaitumia siku 5.
Sawa.
Sasa siku 5 yeye anataka yani yale mambo yawe muda mrefu.
Sawa.
Hofu yake ni kwamba je, huu upendo wenyewe nao pia sio unakuwa muda mfupi?
Wa siku 5.
Wa siku 5.
Okay. Ni swali zuri sana, tunatofautiana katika kuelewa. Kwa mfano, labda unaenda hospitali unapewa dawa, tumia hizi dawa kwa muda wa siku ngapi?
7.
7. Kwa hiyo baada ya siku 7 tatizo linakuwa limeisha. Maanake unapomeza zile dawa mfano za maumivu siku 3, maanake ile ni utaratibu wa zile dawa, lakini ukishameza maanake unaendelea kuwa mzima.
Unaambiwa pengine rudi baada ya siku ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba zile siku 5 ni namna ambavyo yani ile Habib Nur itatumika. Lakini unapoanza tu ile mwanzo tunapoanza yenyewe inaanza kubadilisha mambo yote. Na baada ya siku 5 maana yake ile inatakiwa iwe imeisha. Lakini kuanzia siku ya 6 na kuendelea huko mambo yanakuwa vizuri tu.
Kwa hiyo tatizo likitoka limetoka hilo. Hakuna kurudi.
Limetoka.
Habari ndio hiyo.
Hapana, litarudi vipi? Labda utakuja kwa shida nyingine tena.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Sasa wiki iliyopita
Kamjibu vizuri.
Sawa.
tulizungumza kuhusiana na majina kwa kifupi, lakini tuliangalia kuhusiana na M, tukaangalia R, tukaangalia Y na yale ambayo yanaambatana nayo. Sasa nadhani kwa muda ambao umebaki ili tuweze kufanikiwa, kwa nini tusianze na herufi A pamoja na washirika wake hapo, alafu tukienda hivyo na maanisha na maana tutamaliza kwa haraka
Ndio. Sawa. Haina shida.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
kwa makundi makundi.
Umewaza vizuri sana.
Ina maana huko hata kina M kina Y tutarudiwa tena kwa wale ambao hawakusikia.
Sawa.
Kuna vile vingine ambavyo
Sawa.
Karibu.
havikusemwa.
Lakini pia
Maana Rita akashangaa naye amekuwa mwepesi kusinzia.
kila mtu anaweza yani kila mtu miongoni mwenu anaweza akachagua jina la mtu anayemtaka.
Swadakta.
Yani sio lazima twende kama watoto wa shule.
Ah, okay.
Sawa sawa.
Labda unataka kujua kuhusu mwenzako.
Na
Basi.
Sasa mimi ujue kwa nini sijaifanya hivyo? Tutamtenga mtu ambaye anatamani kusikia jina lake na sisi hatumjui.
Sawa.
Yeah.
yani hiyo itakwenda, lakini kwa wewe ambaye utataka kusikia jina, hii ni sisi, sio wewe msikilizaji. Wewe msikilizaji kwenda.
Sasa sisi yetu tulishapewa hiyo option wiki iliyopita,
Yeah. Yaani
Ah, pengine labda una
tuwafanyie wasikilizaji.
tuseme hivi.
rafikio
Ngoja tuanze hivi, labda mtu anaitwa Abdalla.
Haya.
Sawa.
Usicheke.
wakina Abdallah,
Ehe.
Mimi naona kwenye A kuna siri hapo. Haya, tuanze.
Tuanze na Abdalla.
Wakina A bana ni
hata kina
Kuna Abdalla wa Mbua.
watu sawa.
Alfani.
Labda tuseme sasa twende kwenye
Abdalla, Anodi,
Abdalla Arnold.
kundi, labda inakuwa ni
Aisha.
Ngoja tuende kwenye makundi.
zile irabu zote kwa maana ya yani A, E, I, O, U.
Sawa.
Yes.
Hao wote wako kwenye kundi moja.
Okay.
Naam.
Ehe, kundi la baba yetu Adamu.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwanza ni watu wenye future, wenye maono ya kuwa watu wakubwa. Sawa, watu wenye maono ya kuwa matajiri, lakini ni watu wazito kidogo kuelewa mambo. Ni wazito wazito kidogo.
Kiumbe mzito.
Yaani unaweza ukamuelezea asikuelewe kwa haraka, hadi inachukua time kidogo.
Okay.
Ndo alivyo.
Lakini pia ni watu wenye changamoto za maumivu ya vichwa.
Oh.
Lakini sisi tunawashauri wapendelee kunywa maji sana kwa sababu yani wanakuwa na changamoto ya oksijeni sijui unanielewa?
Sawa sawa. Unaeleweka.
Okay, mzunguko wa oksijeni ndani ya mwili.
Ya, kwa hiyo ni vizuri zaidi wao wanakunywa maji. Lakini hawa watu ni wabinafsi kwa maana wanapenda vitu vyao viwe vya kwao. Sijui umeona, yani kama ni mke wake basi akae naye hapo, ukimsogelea kidogo roho inauma,
Ndio. Hataki.
We.
yani wako hivyo.
Ndio.
Au sio?
We.
Lakini ni watu wanapenda kusapoti watu wengi, ni watu wanapenda kujitoa sana. Lakini kitu kingine ni watu viburi kidogo. Ni watu wanaonekana kama wana viburi kwa sababu hawapendi kukarahishwa.
Okay.
Kwa hiyo ukimueleza kitu, yani kwa sababu ni mzito kidogo, kwa hiyo ukimueleza unamkera.
Anaona kama vile yani
Kwa hiyo kama ana kiburi, lakini yeye anakuwa ashaelewa sasa maana yake, atalifanyia kazi kwa muda wake.
Okay.
Sasa wewe unapoendelea anaonekana kidogo ana kiburi, lakini wao wako hivyo na wana maumivu ya tumbo pia, huwa wana changamoto za
Sawa sawa. Good.
tumbo.
kwa hiyo ni watu fulani ambao Ni watu smart, lakini huwa sio watu wanaopenda kuzurura zurura. Yani akikaa sehemu moja anapenda, yani anapenda utulivu.
Good.
Yeah.
Wanaofuata
Jamani, wapi anasombida? Saidi.
Haya, Saidi.
S.
Saidi, sawa. Kina Saidi ni watu very smart, lakini ni wakali, wanapenda kuongea kwa sauti ya kuforce.
Ya juu.
Sawa, ehe, lakini pia ni mashupavu, wanapenda sana nyama of course, lakini ni watu ambao kwa kifupi wakina Saidi ni watu wapambanaji, majasiri, ni wapambanaji, lakini pia sometime wanapenda kula haramu. Kidogo.
Kwa hiyo
Atakujua.
Wapi Saidi?
kuku anakula ambaye ni kibudu.
Sio maana hiyo, sio maana hiyo.
Wewe umeambiwa anapenda kula haramu. Hayo mengine
Taki mie.
Sio maana hiyo.
Nikwambie kitu Sheikh Musa, Saidi yule
Yuko na nani?
Yaani maana yake nini?
pale, yule pale Sheikh Musa anaitwa Saidi ndio.
Labda niseme kitu kimoja, tuliweke vizuri. Tuliweke vizuri, au sio?
Hapo vyakula vya haramu.
Hapana, nataka tuliweke vizuri.
Mbabai huyu. Asikiliza majina mengi.
Nataka niweke kwanza vizuri,
Kashaelewa huyu anaitwa babaifu.
Okay, sawa.
sikiliza, nataka niweke vizuri kwa faida ya wasikilizaji.
Jamani, kwa haraka haraka ujue muda unaenda.
Ndio.
Yaani sio maana yake hiyo mnavyofikiria.
Hiyo sio hiyo.
Hapana. Maana yake ni kwamba kwa mfano tumepata mgao hapa 20,000.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa zile chenchi zinazobaki akibaki nazo kawaida yani.
Zote hawana ndio umeelewa. Ndio hivyo maana yake.
Sio maana mbaya, hapana.
Ngoja share.
Yaani sasa nitawapa baadaye S na
Yuko na nani? S yuko na nani?
Huyo si
C.
S na C.
Saidi.
Si Christina.
Tumalizie na mwingine, kundi
Yeah.
Peter, Peter,
lingine kubwa kubwa.
Mimi naona unapenda majina sana.
Peter. Peter, Peter, tumalize na Peter.
Mbona wanawake tumewatenga?
Lakini pia kuna kitu kimoja kwenye haya majina pia.
Peter, Paulina.
Kusikiliza.
Nafikiri tutakapokuja wiki ijayo tutaongelea namna ambavyo majina hayaendani kwenye ndoa. Kuna watu wana hizo changamoto kwenye ndoa sana.
Sawa sawa.
Okay, sawa, sawa.
Na faida ya Habib Nuru kwenye kusawazisha jambo hilo.
Sawa, sawa. Basi
We.
Yeah.
tumalizie na Peter. Peter, Paulo.
Peter ni watu wenye upendo wa dhati.
Ehe.
Hapo umemfurahisha.
Peter and Paul.
Peter ni watu wenye upendo wa dhati sana sana sana.
Wa dhati.
Ila na wao wazito kuelewa. Nafikiri hizo changamoto kama ni mpenzi wako unajua hicho kitu.
Yule pale mdogo wangu.
Basi kama ni mdogo wako hivyo.
Na ya Neema.
Neema wote wako kwenye kundi moja. Lakini ni watu ambao wana kwa kifupi ni watu wenye bahati. Yani kabisa.
Wakina Peter au?
Yani kama wewe, yani ni mtu ambaye, yani ni watu wenye uwezo wa kupata fedha.
Peter hiyo mifedha usugee.
Yani wana hiyo bahati.
Okay.
Yani wana hiyo bahati.
Sawa sawa.
Jamani, muda umekwisha, lakini tulichokitaka tumekipata kuhusiana na Habib Nur pamoja na H+ kutoka pale Maajabu 18.
Naam.
Wasisahau Ijumaa ijayo.
Yes, Ijumaa ijayo hilo litakuwa zito.
Majina ya ndoa, majina ya wenzi.
Changamoto ya majina kwenye ndoa na Habib Nur inavyoweza kufanya kazi.
Ndio.
Kusawazisha.
Habari.